Huyu ni African Princess mwenyewe shuhuri mwenyewe anasema ndo katoka hapa sasa hivi ameingia jijini Mwanza Nandy ili kukamilisha ile ratiba nzima ya Nandy Festival.
Sisi kila show inavyoenda na kwenda package lazima iwe kubwa zaidi ya hivyo. Tumeandaa show kubwa, activities za kutosha. Yaani ninavyosema kwamba mtu asimiss, asimiss kweli. Yes.
Sawa, mimi niliulizwa kwa nini hawajafanya uwanjani kama walivyofanya mikoa mingine, wakaamua kufanya kwenye parking ya pale Dar es Salaam.
Ile parking ni kama uwanja. Sana.
Watajaa.
Sana.
Yaani kwamba kweli wana Mwanza, unajua ni Mwanza ni jiji la burudani mnaijua.
Of course ushasema jiji la burudani, sasa hapo unategemea nini?
Naona kama parking kidogo itakuwa uwanja utakuwa mdogo.
Ule uwanja ni mkubwa sana. Una makadirio unaingia watu kama 10,000 na kitu. Na sisi tuna target yetu. Umenielewa? Ikipitiliza kama Kigoma tukabaki nje basi tutaomba msamaha. Yeah, lakini
Kuna kingine watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na VIP. Kuna watu ambao wao hawawezi kuvai kule kwa watu wengi, lakini Kigoma tukuona masuala ya VIP. Vipi kuhusiana na Mwanza?
Mwanza ipo VIP and na ni kwa watu wachache sana kiukweli. And kama yes.
Nandy, maswali bado ni mengi kuhusiana na uchaguzi wa mabinti ama watoto wa kike kuja kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa nini umeamua kumchagua Kendo kuja kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival Mwanza?
Yuko special na ana kipaji, ndio maana tumemchagua kuja kuperform. Lakini pia hili swala niliweke wazi kuhusu swala la watoto wa kike. Tulivuta kidogo kuwaweka watoto wa kike katika Nandy Festival kwa hii mikoa miwili ya mwanzo, kwa sababu Nandy Festival ina siku special watoto wa kike tu, na imekaribia, kwa sababu tukitoka Mwanza tunaenda Dodoma, na Dodoma ni ya wanawake tu. Yeah, alipo mama.
Kama mwaka jana hivi.
Of course.
Okay, Nandy.
Kwa hiyo na mwaka jana naikumbuka ilipigwa watoto wa kike, lakini kuna baadhi kwenye bendi walichanganyika. Hii tutashuhudia hata bendi itapigwa wanawake tu, yaani kila kitu itakuwa ni wanawake ama inategemea.
Yaani tunavyosema wanawake, hadi mahost ni wanawake. Yaani kila kitu ni wanawake. Na ukizingatia rais wetu wa sasa hivi ni mwanamke. Hamna mkazi.
Okay, Nandy, Nandy, tunataka kufahamu kitu moja. Tunajua tulifungua Kigoma na huu ni mkoa wa pili. Tuambie target, malengo yako yalikuwaje? Kigoma vile tulivyokuwa tunategemea yalifanikiwa, yalizidi au kuna sehemu unaona utarekebisha Mwanza na Dodoma?
Yalizidi. Wengi wenu mliona kiukweli, mimi nilikuwa speechless kutegemea. Unajua kuna matarajio, tunatarajia kwamba tutapata watu na itashona, lakini kuna mapitilizo. Kigoma ilipitiliza, mapenzi yalikuwa ni makubwa sana. Vivyo hivyo Mwanza ni jiji lenye burudani na kila mtu anajua kabisa kwamba Mwanza wanapenda sana burudani. So tunategemea pia wonders hadi leo tena.
Okay.
Yeah.
Sawa basi.
Watu wanasubiria la mwisho hapa video. Walimuona Alikiba Kigoma, right?
Yeah.
Alafu sasa wana Mwanza walitarajia labda King atakuja tena Mwanza, kwenye listi hayupo. Sasa hebu muambie kitu kimoja ambapo kwa nini hayupo na labda surprise gani ambayo ipo kwa ajili yao.
Mimi mikoa ya watu napoenda nachukua watu wenye mikoa yao wanikaribishe. Unajua festival ni kitu kikubwa. Huwezi mwacha mtu kama Fid Q, huwezi mwacha mtu kama Coyo, huwezi mwacha mtu kama Nchama, wazaliwa wa hapa. Ndio maana nimewachukua. Vivyo hivyo Kigoma, Alikiba ni mzaliwa wa Kigoma. Ndio maana nilimchukua kama brother, akiwa Baba Levo kama brother, waende wakanikaribishe katika mkoa wao.
Sawa, Nandy, jana Gigi alihojiwa na mimi juzi nilimhoji kuhusiana na issue ya Nandy Festival na akaeleza kwa upande wake hana noma, na hata kama ukimlipa vizuri atafanya.
Okay.
Unamfikiria kwenye show yako ya wanawake hapo Dodoma?
Yeah, haichagui, haibagui. Kila mwanamke ambaye atataka kusupport, kwa sababu sisi tunatamani wawepo wote, lakini yoyote yule ambaye ataapproachiwa akiwa willing kusupport tutafurahi, kwa sababu tuna support pia, tunamsupport rais wetu Mama Samia, na sisi wanawake lazima tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja na mama katika hili.
Hamna kinyongo, yani hamna shida yoyote kwa sababu na umesema kuhusiana na kumpeleka mfano Alikiba Kigoma kwa sababu ni kwao.
No, hamna shida.
Diamond kwao ni Kigoma kupata nafasi. Je, ikitokea labda kuna mkoa mwingine mkaona anahitajika, mnaweza mkamuomba au mkamchukua mimi niweze kuja kufanya show?
Yeah, inawezekana. Yeah, ni mazungumzo tu. Festival jamani, ndio kwanza tuko mkoa wa pili, mambo ni mengi. Tusubiri.
Nandy pia mkoa wa kwanza Kigoma tulimkosa shemeji yetu Bill Nas kwa madai kwamba alikuwa na show zake zingine, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi, hata yeye mwenyewe pia aliandika. Vipi Mwanza au bado ana show nyingine? Alafu show zake watu wasema waoni, ulisema kwamba kuna show labda anafanya sehemu nyingine watu hawajaona labda.
No, alikuwa na show kweli Arusha and alipost I think, na hiyo sasa hivi tumemkosa kwa sababu ameenda South Africa.
Tugusie kidogo safari yako ya Nigeria, Nandy.
Okay, safari ya Nigeria, very soon nitajua ni kitu gani ambacho kilinipeleka Nigeria. It was a very successful project ambayo nimeenda kuifanya kwa huu mwaka wa 2021. Tusubiri, yes.
Sawa, akapumzike basi.
Asante.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.